Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye Jagina, kipindi kinachokukutanisha na vijana wenye tija, wapambanaji, wachapakazi. Mimi ni yule yule barozi wa vijana wachapakazi wenye tija hapa nchini Tanzania, Jagi Boy, niite Twalib Nasoro. Leo hii niko eneo la Kigamboni na kutana na kijana mwenzangu mchapakazi. Nasisitiza sana neno mchapakazi kwa sababu slogan ya Jagina ni kuchapa kazi, si unanielewa? Anafahamika kama Abiud Mpulule. Yeye ni kijana ambaye amechagua fursa kwenye masuala ya kutengeneza bidhaa za samani. Narudia tena, bidhaa za samani. Kuna samani na thamani. Hii ni samani kwa maana kwamba furniture kwa lugha nyingine unaweza ukaita hivyo. Na ni kijana ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa daktari, lakini udaktari ulipotelea hewani. Kivipi kiaje? Usitoke pembeni ya TV yako, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, niko eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam, niko na ndugu yangu Abiud Mpulule. Huyu ni kijana ambaye alikuwa na ndoto za kuwa daktari. Pengine kama angefanikiwa leo hii, tulikuwa tunazungumzia watu ambao wangekuwa wanaleta solution ya kutibu magonjwa. Pengine angekuwa anashika sindano atuchome chome, lakini leo hii sindano anaishika yeye ni msumari, si unanielewa, na vitu vingine kadha wa kadha. Nafurahi kuzungumza na vijana ambao wachapakazi na wameleta solution kwenye jamii inayowazunguka, kwa sababu tunaamini upambanaji siku zote, ili uweze kufikia mbali, at least uondoke na baadhi. Na kufahamu kama Abiud Mpulule, mkurugenzi kutoka Master Craft Furniture.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini, katika kijiji cha Kaning'ombe.
Kangi Kaning'ombe.
Kaning'ombe ndio.
Iringa ina ng'ombe nyingi, Kaning'ombe, Wanging'ombe. Kwa nini ng'ombe? Kuna siri gani ya ng'ombe na majina ya Iringa?
Kaning'ombe, Iringa kwa ufupi wao ni jamii ya wafugaji na ni wakulima. Ndio wamebezi sana katika kilimo cha ufugaji, na asili ya ufugaji hii ni kuna baadhi ya tamaduni wameshare na Wamasai, Wamang'ati. Ukiangalia kuna baadhi ya mikoa ya Iringa, kwa mfano mikoa, baadhi ya sehemu ya mkoa wa Iringa pembezoni imepakana na Wamasai, na baadhi ya sehemu pia wamepakana na Wamang'ati. Na hiyo ni kwa ukitaka kuangalia asili ya Iringa ilivyokaa ni kutokana na ile mbuga ya Iringa tunasema
Ile Ruaha National Park.
Ruaha National Park. Ile sehemu ni supportive sana kwa wanyama kulishwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Masai na Mang'ati nao walikuwa wanaibia ile sehemu kama ya malisho. Hivyo ndivyo wazao wa Iringa nao wakajikuta wanaingia kwenye jamii ya ufugaji moja kwa moja.
Umenijibu kitaalam, yani ile kama yani wewe ni mdogo wake Mkwawa sijui. Yani kama unaijua ile Iringa rafiki yangu na vitu kama hivyo hapo. Anyways, natamani kufahamu sasa, umesoma miaka mingapi darasa la kwanza mpaka la saba?
Naam.
Ni ile saba au saba?
Nimesoma miaka 7. Ndio.
Wapi ilitokea changamoto yoyote ya elimu katika maisha yako?
Changamoto ya elimu nilipata nikiwa katika level ya advance.
Advance kwa maana form 5 na 6 pale.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje kwaje changamoto? Nisimulie kidogo nini kilitokea?
Changamoto kubwa mojawapo ilikuwa ni elimu ya uchaguzi. Elimu ya uchaguzi sikuwa nao kabisa.
Ndio.
Elimu ya uchaguzi wa combination na shule. Kwa hiyo nilifanya mistake katika kuchagua combination na shule.
Unadhani kosa lilianzia hapo?
Kosa halikuanzia hapo, kosa ni uchache wa elimu wa uchaguzi.
Okay.
Ndio.
Sawa, mara baada ya hapo ulibebaje sasa? Kwa sababu ulikuwa unatamani kusoma masomo ya sayansi lakini umejikuta umeshadondokea kwenye arts.
Ile kwanza nilibeba, nilikubali. Achana na hivyo, pia kuna watu ambao walikuwa wamenishauri kwamba unatakiwa tu base kwenye kitu ambacho umechaguliwa, huwezi kujua mbele inakuwaje.
Nini ilikuwa mchongo sana wakati huo sasa umeshafeli kwenye udaktari? Umeingia kwenye arts mzee. Ulikuwa una focus na nini sana wakati unasomea masomo ya arts?
Hapo sasa nilichokuja kufocus baada ya hapo ni kujikomoa mwenyewe na kuendana na mazingira, kwa sababu lengo lilikuwa ni udaktari. Baada ya kufeli udaktari sio kwamba ndio umekuwa umefeli maisha, hapana.
Ndio?
Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya hata nje ya udaktari. Mojawapo ni ile tu kuwa na vision za kwangu binafsi sasa, kwamba kama nimefeli udaktari naweza nikaitumikia pia nchi kwa namna nyingine. Ndo ile passion ya kujiajiri mwenyewe ilipotokea hapo sasa.
Kwa passion umeipata ukiwa A level.
Ndio.
Okay. Natamani kufahamu sasa ulifanya jitihada gani katika kuhakikisha hizo ndoto ulizokuwa nazo umezisimamia zikaweza kufika pale ulipohitaji?
Kwanza jitihada binafsi ilikuwa cha kwanza ni kujiinspire mimi mwenyewe binafsi.
Kujiinspire.
Ndio. Yaani ilikuwa napenda sana kufuatilia quotes za watu ambao wamefanikiwa. Nikipita kwenye quotes za watu waliofanikiwa hivyo najikuta mwenyewe nakuwa inspired binafsi. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa na ile tu tabia ya kuwa ninathubutu vitu. Ndio.
Mfano kwa watu waliofanikiwa, kwa mfano nani ulikuwa ukipitia unaona da, huyu kuna kitu mimi najifunza kwake na inspire?
Kati ya watu ambao walifanikiwa afu walikuwa wananiinspire sana ni Reginald Mengi. Nikiangalia historia ya Reginald Mengi unaona ni mtu ambaye amepambana. Amepambana mwenyewe from scratch mpaka anakuja kuacha kitu ambacho ni kumbukumbu kubwa, ni kitu ambacho kinabeba watu, kitu ambacho kina ajili watu na watu wanaajiri. Kwa hiyo ile ilikuwa inaniinspire sana binafsi.
Safi. Ndoto zikaendeleaje hapo? Maanake unaisimamia ndoto yako sasa.
Baada ya hapo sipo mbali na masomo pia, huko nikiendelea na masomo.
Yaani kwa hiyo unafanya masomo huku unaendelea kujitengenezea mikakati.
Ndio.
Yep. Watu wanasema mshika mawili moja umponyoka. Na ulikuwa unasoma at the same time unafanya biashara unapata hela, na kuna msemo wa Kiswahili wa vijana wa mjini wanasema tunasoma ili tupate hela. Wewe ukaanza kupata hela. Mara baada ya kuingia advance, masomo alivyoenda, nini kiliendelea huko na ulivyotoka, kwa sababu tayari una ndoto yako ya kujiajiri mwenyewe, nini kilifuata na ili kuhakikisha kwamba kile ulichokuwa unakiwaza hakipotei tena, kwa sababu ulikuwa unatamani kuwa daktari, nasisitiza tena, ulikuwa unatamani kuwa daktari ikashindikana, kwa hiyo ukaenda kwenye option ya pili ambayo pia unatakiwa uisimamie, utie nguvu.
Ndio. Kwanza napenda kuelesha kitu kimoja. Ile matamanio ya udaktari yalikuja kupotea kwa nguvu, yani kabisa ile kupotea kwamba saizi udaktari naachana nao baada ya kuwa nimeamua mwenyewe kujiinspire, kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo ile self inspiration ya kujiajiri mwenyewe ilikuja kupoteza kabisa yale matamanio ya kuwa daktari.
Okay.
Kwa hiyo nikawa natamani zaidi, yani nikawa na enjoy ninachokifanya zaidi kujiajiri mwenyewe kuliko ile ndoto ya udaktari. Kwa sababu ukishakuwa tuna vision, mtu unakuwa unatamani unaanzisha kitu chako binafsi then kinakuwa.
Yeah.
Lakini baada ya kujifunza, nilikuja kujifunza kwamba udaktari ni kama ni career tu ambayo ipo, lakini inakuwa ni kitu ambacho hujakifanya binafsi. Ni kitu unachokuwa umeajiriwa, lakini ukijiajiri mwenyewe na ukisimamia kitu chako binafsi kinakuwa more better kuliko kuajiriwa. Kwa hiyo ile nguvu au matamanio ya kuajiriwa kuwa kama daktari yalikuja kupotezwa na ile tamaa binafsi ya kuwa na kitu cha kwangu binafsi.
Cha kwako mwenyewe.
Kwa hiyo
Hongera sana. Sawa. Tujifunze sasa hapo kusimamia wazo mara baada ya wewe kuona sasa okay, nimeshajitengenezea passion yangu, nataka nijisimamie mwenyewe sasa. Kila mmoja anazungumza lake. Kuna mwingine anasema kusimamia wazo kuna njia zake fulani unatakiwa upite. Mwingine anasema hapana, kila mmoja ana njia zake. Mimi nataka nijifunze kwako. Baada ya kujigundua hiyo sasa unataka kujisimamia mwenyewe, ulianza kuchukua step zipi na ulipita njia zipi mpaka tunapokuona hapa? Na unakumbuka mara baada ya mafuta sasa ulivyoenda chuo huko na nini, ilikuwa inatokea kitu gani? Labda kuna biashara zote ulikuwa unajihusisha nazo au ilikuwa?
ndio, na baada ya kwenda chuo nilijaribu biashara kaza wa kaza. Ndio, lakini nimesoma IFM.
Chuo gani kwanza ilikuwa? IFM, chuo cha usimamizi wa masuala ya fedha.
Ndio. Ndio.
Yeah, ndio.
Yeah. Kwa hiyo
Baada ya pale ulikuwa nini kinaendelea hapo IFM?
nikiwa nasoma nikawa ni mtu wa kujaribu jaribu vitu vingi, lakini kabla ya kujaribu hivyo vitu kichwani mwangu mimi tayari nishakuwa nimejikia kwamba ukiona unaanza kufanya kitu kifanye. Yaani kifanye kweli, ingia kweli ukifanye hicho kitu, usiingie kwa kujaribu.
Ndio.
Na of course nilikuwa kila nikianza kufanya kitu nakifanya kweli, naingia naanza kufanya. Mfano biashara yangu ya kwanza kabisa nilivyoingia chuo ilikuwa ni ya kuuza sendo za mtumba.
Sendo za mtumba.
Ndio.
Okay.
Nilikuwa nazijumua kule Kariakoo, nikimaanisha kuzinunua kwa bei ya jumla na kuziuza mtaani. Lakini ile biashara ilikuja kukwama pale ambapo ilikuja kutokea corona. Baada ya corona tulipewa likizo za kwenda mikoani, na hiyo ilikuwa ni lazima tu uondoke kwa sababu ya ugumu wa maisha, ukiangalia nini. Kwa hiyo inakulazimu tu kwa namna yote uondoke.
Kipindi hicho ukiwa chuo lakini.
Nikiwa chuo ndio.
Yeah, ndio.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo biashara ilikuwa imekufa, nikarudi tena kwa mara ya pili, nikaona sawa, hii changamoto yake ni usimamizi. Usimamizi wake ulikuwa sio mzuri sana. Kwa sababu huwezi ukawa unaenda kufanya kazi Shekilango, then unasoma IFM alafu unaishi Kigamboni. Ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo nikaamua kutafuta biashara ambayo inaweza kunifanya ni maintain, ni balance kwa wakati huo mambo ya shule, lakini pia na mambo ya kwangu binafsi mengine.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo ikabidi nichague kazi ambayo nitakuwa naifanya mimi, uhusiano wangu utakuwa ni wa mimi, biashara na shule basi. Kusio na changamoto yoyote ile ya usafiri labda nini. Ndio nikaamua kufanya biashara ya picha.
Picha.
Ndio.
Picha ilikuwaje kuwaje hiyo?
Hizi nilikuwa nauza kwanza arts, hizi picha za arts, lakini pia nilikuwa nauza picha hizi almaarufu kama picha mbao. Ndio. Biashara ya picha za arts nilifanya kwa muda, lakini nao nikaona inahitaji utumie nguvu sana kutafuta masoko, kutafuta wauzaji wa jumla hivyo, na wasanii wa picha za arts ni wachache. Kwa hiyo nikaangalia kitu ambacho pia ni rahisi zaidi. Picha kitu rahisi zaidi ikawa ni picha mbao.
Picha mbao.
Ndio, picha mbao haikutaki muda mwingi.
Okay.
Kwa hiyo ile ikawa ni rahisi kidogo kuhusiana, yani kuifanya nikiwa nasoma huku nafanya na biashara.
Kwa mtu asiyefahamu teknolojia ya picha mbao ikoje? Labda anaweza akasikia picha mbao, picha mbao iko vipi?
Na hii ni picha ambayo ni picha ambayo inatolewa kwa mfumo wa kuscan, then inabandikwa kwenye kibao.
Kwa hiyo ni picha yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Okay, afu nakupa wewe.
Ndio.
Nilijua labda picha mbao labda unachora kwenye mbao au ni picha fulani ambayo inadesigniwa kwa style fulani. Kwa hiyo ni maana printing yake ni kwenye mbao.
Ina option zote.
Hebu tujifunze kwenye hiki. Kuna mwingine anatazama pengine anaweza akaona hichi kitu mimi naweza kukifanya.
Ndio.
Kina faida gani pengine, au labda wewe ulifanyaje fanyaje na faida yake uliiona wapi, na kama mapungufu ulikuwa unaona wapi kwenye hii picha mbao kwanza?
Kwanza ukizungumzia kwenye namna ambavyo ilikuwa inafanyika ni vile ambavyo unaweza ukawa unafanya shughuli ya masomo inaendelea na yenyewe unaifanya, ni njia rahisi. Ndio, kwa maana ile inafanyika kwa mtindo mmoja tunaita hivi ni picha vibao ambavyo vinakuwa tayari vimeshaandaliwa. And then mtu unachokuja kukifanya ni kuprint picha alafu unaibandika, lakini kuna namna ya utaalamu wa kuibandika. Na kuna baadhi ya materials zinabandikwa juu ya picha inaweka mng'ao. Ukiangalia picha ambayo ni picha ambazo ukiangalia tu kwa muonekano inaonekana ni picha ambayo yani iko vizuri.
Ina mng'aro fulani hivi.
Ndio, kuna ufundi fulani ambao unatumika kuitengeneza ile picha.
Kwa muda gani ulifanya hiyo na nini kilifanya ukaacha?
Hiyo ilifanyika kwa muda kama wa mwaka mmoja hivi. Na kitu ambacho kilifanya ile biashara nikaachana nayo ni ile focus ya kwamba nikimaliza chuo nahitaji kubaki mjini nisirudi mkoani.
Ndio.
Lakini biashara ya picha haiwezi ikanifanya ni balance maisha ya mjini. Kwa gharama za maisha ya mjini ni kwa kazi ya picha tu, hapana.
Yeah.
Na ukikumbuka ile ilikuwa inafanyika kama ni kazi rahisi ambayo inanipa kipato cha haraka kidogo na nachoweza kufanya maisha mengine. Kwa hiyo nikaamua kutafuta biashara ambayo inaweza ikanifanya nikapata pesa ambayo itanisaidia ku afford maisha ya mjini, lakini pia itakuwa ni kitu ambacho kina ubunifu wangu binafsi kwenye hii kicho kazi.
Kwa ndo ukafikiria nini hapo mzee wangu?
Hapo sasa ndo kwa mara ya kwanza kabisa kwa wazo la haraka kabisa nikaona ni kazi ya furniture.
Furniture.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndipo ulipopata wazo la furniture, au lilikuja tu hapo hapo, au kwanza kuna kitu kilipitia pitia ukaona nidondoke kwenye furniture?
Kwanza kabla sijadondokea kwenye furniture, kipindi natengeneza picha mbao, kuna mteja mwingine alikuwa labda anakuambia mimi nahitaji frame ya aina fulani, anakutumia picha. Na kuna baadhi ya aina ya frame hauwezi kuzinunua moja kwa moja, hivyo inakuhitaji uitengeneze frame hiyo, uitengeneze kwa ambavyo kadri mteja alivyokutumia kwenye picha. Kwa hiyo gharama za kuwapa mafundi wanitengenezee, nikaona hizi gharama hizi mbona naweza nikafanya hichi kitu mwenyewe, nika draft hiki kitu then kikauzika.
Ndio.
Ndio uthubutu wangu ulipoanzia hapo.
Okay.
Nikasema mzee vipi? Hii picha vipi? Naweza nikatengeneza hii frame? Bwana basi mimi nitachukua mbao hapa then nitatengeneza frame mwenyewe. Basi sawa dogo, jaribu hivyo. Kwa hiyo ndo nikajikuta naanzia kujaribu mpaka kufanya kweli.
Sasa
Hii ilianzia kutoka kule kwenye kutengeneza frame za picha. Nikaona okay, kama naweza kutengeneza frame ya picha basi naweza nikaunda hata kitu kingine ambacho ni tofauti na frame ya picha.
kwa hiyo wazo la kutengeneza furniture ndio lilianzia hapo.
Ndio.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina na mimi ni yule yule balozi wako ambaye nawakilishaga vijana wachapakazi na wenye tija hapa nchini Tanzania, majagina, au sio? Mimi ndo Jagi Boy. Bado niko eneo la Kigamboni napiga story na ndugu yangu Abiudi. Yeye ni mkurugenzi kutoka Master Craft Furnitures. Amezungumza jinsi alivyopita, elimu aliyoipata, jinsi alivyoweza kuhaso. Wazo lake lilikuwa ni kujiajiri mwenyewe tokea akiwa chuo, though alikuwa anatamani kuwa daktari. Ndoto hizo zilihama baadaye kabisa. Amekwambia kwa sababu gani zilihama hizo ndoto. Mwisho wa siku alikuja akajipata kwenye sehemu yake. Chanzo alichokianzia kwenye masuala ya furniture tumefahamu. Ilianzia kwenye picha mbao. Anatengeneza frame mwenyewe, akaona hii naweza nikaitengeneza mimi mwenyewe ikawa mchongo, au sio bana? Na sasa nini kiliendelea baada ya hapo? Wazo kashalipata. Wengi wetu tunashindwaga kulisimamia wazo, kulifanya liwe kubwa. Na wengi wetu huwa tunaanza na wazo ukiwa mtu mmoja ama uko peke yako, lakini mwisho wa siku unajikuta wazo hilo linakuja kuwa kubwa na linahitaji sasa kuajiri na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo ambavyo safari ya ujagina inavyoanzaga. Nikijifunza kwa ndugu yangu hapa Abiudi, mkurugenzi kutoka Master Craft. Hapa nazungumza na Master Craft, mtaalamu wa uumbaji kwenye masuala ya furniture. Mara baada ya kujigundua sasa kwamba yes, hapa sasa naona maisha yangu yote yatakuwa kwenye furniture na hapa ndipo napotakiwa kuweka miguu yangu yote miwili na nguvu zangu na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwaje kwaje ukaanza kulisimamia ili wazo na mpaka hapa tulipoona ilipofikia? Nataka kufahamu sasa safari ilianza vipi mpaka leo hii tunaiona Master Craft Furniture.
Baada ya kuona kwamba ninaweza kuunda frame mwenyewe sasa, nikaa nimepata ile idea kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kingine.
Kwa hiyo hapo nikaa najaribu kufanya baadhi ya vitu nikaona naviweza. Hapo nikaingia kwenye soko la mtandao sasa.
Baadhi ya vitu kama
Kama nilianza stuli, nilianza ndogo ndogo.
na ulijifunzaje funzaje? Mwingine anatamani kufahamu, labda ulienda chuo ukajifunza hivi vitu vya kutengeneza stuli au ulijifunza funzaje? Maana kuna elimu mbili, kuna elimu ya darasani afu kuna elimu ya mtaani.
Hiyo ilikuwa najifunza, yani naweka natangaza tu oda mtandaoni kwamba WhatsApp kama nauza kitu fulani, mtu akikihitaji na nakuwa karibu na fundi anayekitengeneza, anambia naanza hapa vipi naweza nikafanya hivi? Basi anaponiambia hivyo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndio nilikuwa nakamilisha hivyo.
Kwa hiyo umejifunza kupitia kwa mafundi hivi.
Ndio.
Okay, kwa muda gani kuchukua kuweza kumaster baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unaweza kuvitengeneza mwenyewe? Na unakumbuka ulichoanza kukitengeneza mwenyewe kwa mkono wako ukakijua ni kipi?
Kitu nilichoanza kutengeneza mwenyewe kwa mkono wangu ilikuwa ni frame ya picha ambayo ndio.
Frame ya picha. Okay, baada ya frame kwa maana kwamba unavyoanza kuisimamia kama biashara.
Baada ya hapo ninavyoisimamia sasa kama biashara, kitu cha kwanza ilikuwa ni kitanda cha sofa.
Kitanda cha sofa.
Ndio.
Yep. Unajua hamna kitu kizuri kwenye maisha ukiwa unapambana, umewekeza nguvu zako, jasho lako linapovuja, afu ukaanza kuona matokeo ya kile kitu ambacho umekifanya.
Ndio.
Natamani kufahamu wakati umeanza kujifunza ile kutengeneza bed sofa, ukapata mteja mpaka anakuja kukulipa, ulikuwa katika hali gani na ulikuwa katika kiwango gani cha ufundi, kwamba ulikuwa ni mnoma tayari au ndo fundi fulani tu wa kutupia tupia kile?
Kwanza ngoja nielezee kwenye expression ya feelings ambayo nilipata baada ya kuitoa order.
Ndo napataka.
It was like, wow. Kumbe hii inawezekana eh?
Yeah.
Yeah, na ile ikani-inspire kuendelea kufanya order zaidi, yani kutangaza order zaidi. Ndio. Lakini kwenye namna ambavyo nilijifunza funza hiyo kitanda cha sofa, ilikuwa kitanda cha sofa mara nyingi nilikuwa napenda sana kutumia online hizi, nikikaa online na Google vipimo hivyo, nikawa na baadhi ya application za joint hizi frames za makochi, frames za vitanda hivyo. Kwa hiyo online ilikuwa kama ni online course hivyo, lakini ambayo haiko formal.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ile pale ilinisaidia sana ile. Pamoja na hivyo kuna mafundi wa Ubungo. Ubungo ni maarufu sana kwa hizi kazi, ambayo ilikuwa kama nina uhusiano naye na urafiki hivi. Ndio. Kwa hiyo yule pale naye alikuwa ananisaidia, kuna vitu ambavyo baadhi navishindwa yeye anakuja anavifanya.
Yep.
Ndio, na ndo safari au idea ya kwanza kuwa na watu ofisini nao ndio ikaanzia hapo sasa.
Ili kuje mpaka ukapata hiyo idea ya kwanza kuwa na watu sasa, kwa sababu si ulikuwa peke yako mzee, idea ilikuwaje?
Ndio. Idea ilikuja pale, kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuwa unashindwa kuvifanya ila unaweza kuvimanage. Kwa mfano kama kabla sijawa fundi mzuri kabisa, tayari nishakuwa good manager kwenye issue za vipimo. Ilikuwa ni mtu naweza nikakupa vipimo kwamba kitu fulani chenye kipimo hiki na ukubwa huu na size hii na muonekano huu kinaweza, naomba kitengenezwe hivi. Kwa hiyo ile kupima maelekezo nilikuwa nayatoa na kazi inayofanyika, nikaja kujua kumbe hii inawezekana. Unaweza ukaandaa tu ukadraft vipimo na maelekezo afu kazi ikatoka. Kwa hiyo ile pale nayo ikani-inspire mwenyewe kwamba kumbe kumanage nayo ni njia sahihi pia.
Okay. Yeah.
Na ndipo hapo nilipoanza kuajiri sasa, kwa kuchukua vijana wa kutengeneza kitu fulani, tukaanza kuspecialize sasa. Mtu wa kutengeneza kitu cha hardwood, mtu wa kutengeneza vitu vya soft kama hizi masofa, na mtu wa kutengeneza mambo ya fabricate hivyo.
Sawa sawa. Wakati umeanza kujifunza hiyo online kutengeneza bed sofa, pasi na shaka hicho ndio ulijifunza. Natamani kufahamu sasa, umeamua sasa kulisimamia wazo lako, umeamua kutafuta pesa kwenye swala zima la utengenezaji wa furniture, nguvu ulizowekeza mpaka kuweza kufanya ujuzi wote ilikuweje kuweje? Natamani nijifunze, na kabla tujaingia kwenye kuitransform sasa kibiashara zaidi ilikuweje?
Kwanza kabisa ni kuna kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda yani nikitoka darasani stori zangu mimi nitazipiga na mafundi, nitakaa na mafundi, tutakuwa tunapiga story yani. Lakini ile nilikuwa naifanya sio kwamba napenda kupiga story na mafundi, hapana. Nilikuwa ni tayari nishakuwa na plan kwamba kama ile plan ya kubadilisha biashara kutoka kwenye picha kuja kwenye furniture. Kwa hiyo ile nikawa naifanya kama funzo, lakini mtu akija pale anajua huyu dogo anapiga tu story. Hamna. Kwa hiyo muda wangu mwingi mimi nilikuwa najifunza, yani hata mtu hawezi akajua kama najifunza, lakini ndo najifunza hiyo. Kwa hiyo nikiona mtu anakata mbao nitamuuliza hapa unakata hivi ili waje? Kwa nini umeiweka pembeni yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda wangu mwingi ndio hivyo, nikitoka shule nakaa na mafundi. Kwa hiyo tuseme yani kwenye issue ya namna nilivyojifunza ni complex kidogo.
Yeah.
Yani haiwezi kuwa na maelekezo yaliyoeleweka kwa sababu sijai haikuwa yeah.
Yeah. Yani kwa maana haikuwa chuo maalum, ila ni mtaani tu kwa mafundi mafundi, si ndio?
Ndio, na wala sijai kutumia nguvu special kwamba na invest pesa kwa ajili ya kujifunza. Hapana.
Sawa sawa. Kuna funzo pia hapo najifunza. Unajua kuna mwingine anaamini kujifunza kitu ni mpaka uwe na special, yani kama unavyosema.
Kumbe hata ulivyokwenda kupiga story na wale mafundi, kumbe story zako zilikuwa si story zile za tunasema story za maskani za vilingeni.
Naam.
Story, lakini kuna kitu unapata. Kwa hapo napata funzo lingine jinsi ya kuweza kuichukua elimu kwa mtu.
Ndio.
Unaweza ukaenda sehemu ukawa unajifunza kwa kutazama, kuuliza, kufanyaje na vitu vingine kama hivyo. Sawa. Wazo la kwanza kuisimamisha Mastercraft ilianzaje?
Naam. Wazo la kwanza kuisimamisha Mastercraft ilikuwa ni kutoka stage moja kuja nyingine. Kwa sababu nilikuwa stage ya kwanza ilikuwa ni kwanza nishai kujiita Abidadi's Craft.
Abidadi's Craft.
Yeah, Abidadi's Craft. Yeah. Kwa hiyo nikapiga hesabu zangu binafsi nikasema hapa huwezi ukafanya kitu kikawa formal kwa kukiita Abidadi's. Wala huwezi ukaja ukajaribu kutamani kukifanya kama kampuni afu ukakiita Abidadi's. Hapana. Na tunavyojua misingi ya kampuni, kampuni ni kitu kinachojisimamia chenyewe kama mtu tu. Yeah, kinakuwa kina haki za kujisimamia. Kwa hiyo huwezi ukakitem kama Abidadi's. Lazima utafute jina ambalo linakuwa lina sound. Jina ambalo hata mtu akisikia hivi anaona kabisa kwamba hii kweli ni kampuni.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo ikaanza issue ya kudesign jina na issue ya suggestions zilikuwa nyingi nyingi binafsi. Lakini pia nikashirikiana na baadhi ya kaka zangu, mmoja ambaye kakangu ashaye kusoma ardhi, nikaa nakaa naye, yeye ni mtu wa qualitative survey, interior designing anafanya hiyo. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwenye issue ya kunisaidia issue ya kutengeneza jina. Nikatoka tu kujiita yeye, yani ilikuwa kwanza ilikuwa kama ni changamoto kupata jina. Kujiita Crafties TZ, Crafties TZ mbona kama unakuwa umejilimit sana. Umeona? Nikaona hapana. Okay. Wewe nijiite Mastercraft. Mastercraft ukiingia online ukiweka jina hivi unaona ni suggestions zinakuja nyingi. Unaona okay, hii bado haina upekee. Hivyo mpaka mwisho wa siku unakuja sasa Mastercraft Furniture. Okay, ndo Mastercraft Furniture ndo ikaanzia hapo sasa.
Okay.
Na hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho elimu yangu ya chuo nayo inaenda kuisha.
Okay. Kwa umeitengeneza Mastercraft wakati unakaribia kumaliza chuo.
Ndio.
Kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo au labda tu ilitokea kwenye?
Sababu ilikuwepo kwa sababu ndio hivyo, na maana ukiangalia nimekwambia nilitoka ilikuwa ni kama stages.
Aha.
Natoka sasa kwenye stage ya kutafuta hela kawaida, nataka niingie kwenye kuinvest na kuwa serious zaidi.
Ndio?
Ndio. Kwa hiyo ninapotoka chuo najua kabisa hapa naenda kuacha masomo, siendi tena kuinvest ile ya kwamba nahofia labda kupoteza muda, kupoteza shule, hapana. Sasa hapa naenda kuwa mimi na biashara yangu binafsi.
Yeah.
Hivyo basi nahitaji niwe serious kuanzia kwenye name tag, niwe serious kuanzia kwenye capital, niwe serious kuanzia mpaka kwenye labor force. Userious wa jina kuanzia maisha yangu yote binafsi yakawa ni Mastercraft. Mfano kuanzia social media zangu zote nikazibadilisha kuwa business accounts. Instagram nayo ikawa ni Instagram account ya biashara, na kila sehemu ikawa name tag yangu ni Mastercraft, Mastercraft Furniture, Mastercraft Furniture. Lakini sasa nikiangalia wakati ndo namaliza chuo na ndo naingia mtaani, najua kabisa hapa hiki ndo ajira yangu binafsi. Ukiachana na vitu chochote natakiwa kujiajiri hapa, niki mess up kidogo tu naweza nikaingia kwenye masuala kwanza kutafuta ajira. Na kama tunavyofahamu swala la ugumu wa ajira ni la muda mrefu. Yaani tunaanza kusoma, tunaingia chuo kabisa tuko aware kwamba swala la ajira ni gumu. Kwa hiyo nikawa natamani kwamba hichi kitu kisije kunikuta siku katika mapambano yangu yote kuhangaika kutafuta ajira.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutazame Mastercraft toka imeanza mpaka ilivyo sasa, kazi zake zikoje? Ilianza na wafanyakazi wangapi? Saizi wako wangapi? Na je, ni permanent au ni wale tu wanakuja one time na kuondoka?
Mpaka sasa hivi na wafanyakazi ambao ni wana ajira tu, kama ni ajira ya kudumu, ambao ni wafanyakazi 6, na mimi nikijiweka mwenyewe nasema 7, kwa sababu muda mwingine mwenyewe naingia na nafanya kazi pale.
Safi.
Ndio, lakini kuna wale ambao wanakuja na kuondoka, wale wanaofanya part time tu, wale sio chini ya watu 3, kwa sababu mwingine atakuja kwa shughuli ya hivi, mwingine atakuja kwa shughuli hivi, na ni watu tofauti tofauti.
Hongera sana.
Ndio.
Yeah, yani mtu ana katalogi yake moja fulani anakuambia ni ukiona hii labda hii ndo Mastercraft. Kwako wewe ikoje? Unadili na zipi? Mwingine anakuambia mimi napiga za maofisi tu ndo zina hela za maana hapa tunajifunza. Za majumbani miayusho. Mwingine anakuambia za majumbani ndo zinatoka fasta, za maofisi mpaka usubiri sana. Kwenye sisi wenye kiu ya kuchomoka, wenye kiu ya kutafuta pesa, wanatushauri vipi? Au wewe unafanya zipi na kwa nini?
Na ndio maana ofisi yenyewe ikajiita Mastercraft Furniture. Ukishasema tu Mastercraft Furniture ni kama umejiita wewe ni baba wa furniture. Umeona? Kwa hiyo kwenye issue ya kwamba nafanya shughuli gani nafanya shughuli gani itakuwa ni ngumu kueleza. Mimi nafanya kazi zote kwa sababu office installation, mambo ya madukani ku install frames nafanya, lakini pia mambo ya nyumbani yanafanyika kuanzia makochi, masofa, Kila kitu.
Yeah.
Labda tu nizungumzie kwenye issue ya material ambayo mimi nimekuwa selective nayo.
Ndio.
Kwanza tunaangalia hali halisi ya hali ya hewa ya nchi yetu. Umeona? Kuna baadhi ya material hazihusiani kabisa, haziendani na mazingira yetu. Mfano kama kuna material moja inaitwa chipboard.
Chickboard, yes.
Yeah, chipboard ni mazingira ambayo inahitaji mazingira ambayo ni yako dry sana, mazingira ya ukavu.
Ukavu. Hitaji unyevu.
Ndio, lakini hayahitaji unyevu kabisa. Ndio vitu ambavyo kwenye ofisi yetu sisi tumefanya kama exception na hatuvitumii kabisa.
Okay.
Lakini ukiingia kwenye hizi bidhaa nyingine tunatumia hizi mbao, kuna softwood na kuna hizi hardwood. Ukija kwenye softwood ni hizi mbao za kawaida tu. Mfano kama hata hapa tulipokalia hizi ni aina ya softwood.
Okay, ni softwood.
Yes, lakini hardwood ndio hizo utakuta kuna mninga, mkongo na nyinginezo.
Okay.
Lakini achana na hivyo pia kuna boards. Board ambazo kuna soft na kuna hardboard. Pia kuna zile kazi ambazo kwa mfano za maofisini hizo tunatumia sana hardboard na hizo softboard kwa uchache wake.
Sawa sawa. Ni nini changamoto unaiona ipo hapa kati?
Changamoto ni zile zile, mitaji na hatua, kwa sababu huwezi ukatoka hatua moja bila kuwa na mitaji, na matamanio ya Master Craft ni kuwa katika stage moja kubwa sana. Kwa hiyo changamoto inabaki ni moja tu, capital.
Capital.
Ndio, na yeah.
Sawa sawa. Unatamani kujiona wapi na nini ushauri kwa vijana wenzio wanaokutazama sasa?
Natamani kujiona kama Master Craft Furniture ni kampuni kubwa ambayo pia inafanya kazi kwa kushirikiana na kampuni, ambapo ukishafanya kazi kwa kushirikiana na kampuni obviously lazima utafanya kazi na serikali. Kwamba natamani siku moja serikali ije iombe kufanya kazi na mimi.
Safi.
Ndio, hiyo ndio ndoto kubwa.
Ushauri kwa kijana anayekutazama.
Ushauri kwa kijana, tusiwe selective wa kazi. Kila kazi yoyote haijalishi ni duni kiasi gani, kuna namna ya kuifanya kwa kisasa. Kila unachokifanya kifanye ni advanced way, utaona faida yake. Lakini usikichukulie tu labda useme unauza mkaa, ukachukulia mkaa, hapana. Unaweza ukafanya kuuza mkaa kwenye advanced way na ukauza mkaa mpaka ukashangaa ukasema hivi huu ni mkaa au ni nini? Kwa hiyo na ushauri wa mwisho ni ukiamua kukifanya kitu usisite kufanya kitu.
Safi.
Fanya, ingia kwa miguu yote miwili ukifanye kweli.
Nikushukuru sana na nimependa slogan yako. Ukitaka kufanya jambo lifanye. Huyu anaitwa Abiud Mpulule, si umenielewa? Kijana wa Kitanzania kutoka mkoani Iringa ambaye alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya masomo pale IFM, lakini ndoto yake ilikuwa kuwa daktari. Baadaye baadaye akajikuta ameondokea kwenye masomo ya arts na hivi sasa ni mkurugenzi wa Master Craft Furniture. Maeneo ya Kigamboni ndiko anakopatikana. Amezungumza vitu vingi sana. Narudia tena, ukitaka kufanya kitu kifanye kwa nguvu zote, ingiza miguu yako yote miwili. Naitwa Twalib Nassor Jagi Boy, nawakilisha kutoka Jagina. Hapa ni maeneo ya Kigamboni. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.